Ilikuwa inatoka barabara ya Mwea inaelekea Embu, ilikuwa imebeba mawe. Hiyo gari ilikuwa ilibasti mguu, ilikuja na kelele nyingi sana na ikasababisha kuna mama alikatwa mguu kutokana na hiyo accident, alafu imebomoa mali ya watu. Na ombi langu ni serikali yetu ya kaunti itusaidie, na huyo mama amepata accident aweze akasaidiwa.
Na wakati nimepigiwa simu nikaambiwa na watu hapa PI kuna ajali imefanyika. Ukweli ni barabara yetu imekaa vibaya sana na iko na mashimo, na ndio huyu driver wa lori alipiga shimo, tao yake ikabust, aka lose control, akakuja akakuta watu wa biashara ambao wako kando ya barabara. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu mmoja tu ameumia, lakini vijana wa pikipiki wamepoteza kama pikipiki mbili zimekanyangwa na zimeharibika kabisa. Na hiyo kama mheshimiwa hapa tutashughulika tuone haki ya hao watu wa bodaboda imefanyika na imetendeka, na pia tutafuatilia case ya huyo mama ambaye amepelekwa pale General tukitoka mahali hapa, tuone ametibiwa na ako sawa sawa, kwa sababu kitu moja nimejua, huyo mama ndiye tegemeo ya familia yake, na ni muhimu kama sisi viongozi kufuatilia tuone haki yake imetendeka. Hatuwezi laumu kila mtu hapa, lakini tunataka kuambia the national government, tunataka hii barabara itengenezwe ili tusipate accident mingi kwa hizi barabara.